How far would you go for 1,000 shillings? What about 3,000 shillings? For two men in Kisii County, the ends of the earth. The two fell into a pit latrine in a series of events that left a village in total disarray. KTN's Edith Kimani explains.
10 a.m. Friday, and emergency responders are having a difficult time doing their job. The crowd is swelling. School has been interrupted. Everyone wants a glimpse of this man. His story began on Thursday when a woman in the Kiamabundu village accidentally dropped her purse with an estimated 13,000 shillings in a pit latrine.
Kawa na heka heka nyingi kwa sababu ya pesa yake, lakini hakufaulu kuzitoa mwenyewe. Mwenye nyumba ambaye ni Simeon akamwambia, sasa hiyo pesa, hiyo choo ni ndefu sana, ambayo ni futi 60. Sasa kuingia ndani kuzitoa haingekuwa kitu rahisi. Akamkataza, labda uache tutafute njia nyingine, hiyo choo ikuje kubomolewa ndio utoe pesa yako.
The woman would go home only to return this morning with two men who she had allegedly promised 3 of the 13,000 shillings, but only if they could retrieve it. And so they went to work.
Wakachimba mpaka kisha wakapiga shimo ikatoboka kutoka nyuma kuelekea ndani. Baadaye baada ya shimo kutoboka, wakatafuta kamba ili mmoja aingie ndani ayo na mwingine ashikilie, afuate ile kamba kwa futi 60 ndani, na huyu akimfunga. Bahati mbaya mmoja akaingia akifungwa, na vile walielewana, akafika katikati ndani, hewa ikakosa na pumzi ya kuongea kuja ikakosa, kisha akakamatuka kamba akaanguka ndani.
That is when emergency services were called and the two men rushed to Kisii Level 5 Hospital. It is here that the story changed.
Mambo ya pesa mimi sijui. Hata sikuwa najua kama ni pesa ilikuwa inatafutwa. Kama ni pesa ilikuwa inatafutwa, mimi hata singeweza kuingia juu yeye alienda kujitafutia na mimi sikuwa nimejipanga. Mimi nilifikiria ni mtu amejitupa ndani tutaweza saidia. Mambo ya pesa mimi sijui.
The excitement in the village has died when the crew goes back. A few people are still trying to make sense of the day's events, with a pair of soiled trousers telling the most details. The woman who lost the money has apparently disappeared, but the story of two men who fell into a latrine for money will probably never go away in this village. Edith Kimani, KTN.